Sisi kama wazazi au kama viongozi tunasifia kila kukicha juhudi zako, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu kuna mtu mwingine ilikuwa inatosha tu ulipofikia wewe kutaka tagi zingine zaidi, lakini umeona hata lazima utoe tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine wapewe tagi. Kwa hiyo na neno moja tu nataka nikwambie. Waswahili wanasema baya lisiloumiza sawa sawa na jema lisilokuwa na faida. Kwa hiyo haya maneno haya unaambiwa, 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 wewe una kama baya afu aliumizi. Sasa sawa jema lisilokuwa na faida tu. Kwa hiyo naomba wewe jitahidi, wasaidie, support vijana. Maana sisi wengine sasa hivi tunaendesha magari mazuri. Zamani tulikuwa tuendeshe magari mazuri, tuko tunaambulia mitusi tu. Lakini kwa sababu ya wewe mwekezaji, alhamdulillah. Naona. Kwa hiyo sasa msingi, kama kuna zuri tuambiane mapema kabla hatujafa. Lakini kwa msanii anayofanya Nasibu sidhani. Kwa hiyo nakuomba uendelee na moyo huo, na vivyo kumkumbusha msanii Mbosso Khan aone support yako na azidi kuidumisha katika moyo wake, kwamba kitu gani umemfanyia katika dunia ya leo.